Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kumi la mwisho ndiyo Ramadhani yenyewe. Kumi hili la mwisho ndiyo moyo wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameficha fadhila nyingi sana ndani ya masiku haya 10 ambayo ni masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa tumeingia katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni jukumu letu kuweza kutafuta fadhila hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezificha. Moja katika ibada muhimu sana ambazo zinasuniwa na zinasisitizwa kufanywa ndani ya masiku haya 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ibada ya i'tikaf. I'tikaf ni mtu kulazimiana na msikiti. Na Bi Aisha radhiallahu anha amesema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadhan. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya i'tikaf, akikaa msikitini katika makumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huu ni ushahidi kuonyesha kwamba hili lilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila inapofika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, anahama kutoka nyumbani kwake, anahamia msikitini kuweza kufanya i'tikaf. Na maana ya i'tikaf katika sheria ni al-makthu fil masjid min shakhsin makhsus bisifatin makhsusa, ni mtu kushinda msikitini kutoka kwa mtu maalum na kwa sifa au kwa aina maalum. Hii inamaanisha kwamba i'tikaf ni lazima ifanyike msikitini, na i'tikaf ni nia ya mtu binafsi kwa sifati makhsus, na vile vile kutekeleza ibada makhsusa, nayo ni ya kushinda kukaa msikitini kufanya ibada mbalimbali. Ndugu zangu watazamaji, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ya'takif al-ashara al-awakhir min Ramadan, ilikuwa ni kawaida yake kufanya itikaf katika yale masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile imerekodiwa katika vitabu vya hadithi, alikuwa katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizidisha zaidi ibada ambazo alikuwa akizifanya kuliko masiku mengine yaliyokuwa yametangulia. Hii ina maana gani ndugu yangu Muislamu? Kwamba mimi na wewe sio muda wa kuchoka sasa hivi, ndio muda hasa wa kujipinda kuweza kuleta ibada nyingi zaidi ambazo labda hatukuzifanya katika masiku yaliyopita, ili kuweza kupata fadhila inayopatikana ndani ya masiku haya. Bi Aisha radhiallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru ahya al-laila, ilikuwa ikiingia masiku haya 10 anauhuisha usiku wake, sio kwa kitu kingine, kwa kufanya ibada mbalimbali. Lakini sio hivyo tu, wa aiqadha ahla, alikuwa akiamsha familia yake kwamba amkeni, amkeni, amkeni tuweze kuwahi na kupata fadhila zinazopatikana katika masiku haya. Ni muhimu sana familia za Kiislamu zikahimizana katika ibada. Ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu, misikiti yetu na majumba yetu ikawa usiku sasa ndio muda hasa wa kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta fadhila hizo. Na anaendelea Aisha kusema washadda almizara, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijifunga vizuri kikoi chake, kwa maana ya kujitahidi sasa kuweka juhudi zake zote katika kufanya ibada mbalimbali. Katika hadithi nyingine vile vile ya Aisha radhiallahu anha anatusimulia sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yajtahidi fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi, alikuwa akijitahidi sana kufanya ibada kuliko anavyojitahidi katika masiku mengine yoyote. Na haya ni mafunzo kwetu sisi ndugu zangu Waislamu, kwa maana haya ndio masiku ya kujitahidi zaidi kuliko masiku yote mengine. Na ndugu zangu Waislamu, Aisha radhiallahu anha vile vile anasimulia, anasema nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mambo ambayo yanatokea katika masiku haya 10, ni kutokea kwa Lailatul Qadr. Inshallah tutakuja kuelezea Lailatul Qadr katika vipindi vinavyokuja. Lakini anasema araaita in alimtu ay Lailatul Qadr ma aqulu fiha. Aisha anasema nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nikielewa kwamba huu usiku huu ndio usiku ambao wa Lailatul Qadr, yani zikanijia hisia kutokana na alama mbalimbali, nifanye nini, niseme nini? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, quli, sema Allahumma innaka afu, ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afu, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe.
Hii ndio dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha mkewe kipenzi. Hajamfundisha dua nyingine yote. Bi Aisha alikuwa na ndoto zake nyingi, alikuwa anataka mtoto, alikuwa anataka hichi, anataka hichi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ukiona kwamba huo ndio usiku wa Lailatul Qadr, dua muhimu ya kuisoma, Allahumma innaka afu, e Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu, tuhibbul afu, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi naomba nisamehe. Kwa maana ya kwamba ibada ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja miongoni mwa ibada kubwa na nzito ambazo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu inatakiwa mdomo wetu kila mara tuwe tunasoma hizi dua tunaposwali tarawehe, unapokuwa umesujudu, unapokuwa umekaa unaomba dua, usisahau Allahumma innaka afu tuhibbul afa fa'fu anni. Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu, unapenda kusamehe, nisamehe madhambi yangu. Hii ni dua muhimu sana katika masiku haya tulionayo. Baadhi ya ahkamu za itikaf ni kwamba inajuzu mtu kufanya itikaf hata kama hajafunga. Yani kama mtu ana dharura ya maradhi, ana dharura yote ile, hajafunga, haina maana kwamba mtu anayefanya itikaf lazima awe amefunga mchana wake. La, inawezekana alikuwa hajafunga kwa sababu ya udhuru wa kisheria. Lakini vile vile itikafu inajuzu katika wakati wowote kufanya itikafu. Wakati wowote unaweza kufanya itikafu msikitini. Lakini sunna hasa iliyosuniwa kwa ajili ya kutafuta fadhila ni kufanya itikafu katika mwezi wa Ramadhani, hususan katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani ambayo sisi tunayo masiku hayo. Na sharti nyingine inamlazimu huyu mu'takif, mtu ambaye anakaa itikafu msikitini, aweze kulazimiana na kukaa msikitini. Sio anakaa msikitini mara katoka kana kuangalia mpira, mara kaenda sokoni, mara sio kaenda wapi. La, weka nia kukaa msikitini, kama ni siku nzima, kama ni muda fulani, unakaa katika siku hiyo, unalazimiana na msikiti kwa kufanya ibada mbalimbali. Lakini sharti jingine ni kwamba itikafu inakuwa katika misikiti, na vile vile inakuwa katika misikiti ile ambayo inaswaliwa swala ya jamaa na swalatul jumaa. Na hii ni kwa ajili ya kumsaidia Muislam kwamba kama amenuia itikafu, ikifika siku ya Ijumaa atoke aende kaswali msikiti wa Ijumaa. Kwa ina maana kufanya itikafu katika musalla hii inakuwa haijuzu, bali kufanya msikiti katika Masjid al-Jami' ambaye yule Muislam hatotoka pale, hata ikiwa swala ya Ijumaa ataswalia mule mule ndani. Na mwanamke vile vile katika itikafu ni kama mwanamume tu, anaruhusiwa kufanya itikafu. Kama kufanya kwake itikafu hakutakuwa na fitna ya aina yote, basi mwanamke anaruhusiwa kufanya itikafu, na kama tulivyosema itikafu ni msikitini na wala sio nyumbani. Na katika itikafu yake mtu anafanya ibada mbalimbali, anaswali swala za usiku, anasoma Qur'ani, anaomba dua, analeta adhkari, anatafakar maisha yake, anayafanyia tathmini, anakuwa yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Yani anaweka daraja baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatumia muda wake mwingi katika itikafu ile kuwasiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitakasa nafsi yake. Kwa hiyo hizi ni ibada ambazo zinatakiwa zifanywe ndani ya itikafu. Na kama tulivyosema, haijuzu mtu kutoka isipokuwa kwa dharura. Kama mtu labda kuna nguo ziko nyumbani anakwenda kuzichukua na kuzileta, hii haina tatizo. Kama anafuata kuchukua dawa, kutumia dawa na kurudi msikitini, hii vile vile haina tatizo. Lakini kutoka bila sababu wala udhuru wa aina yote ile haijuzu. Lakini vile vile inajuzu kwa ndugu wa huyu anayefanya itikafu kumtembelea, labda kumletea chakula, kuja kuzungumza naye kidogo na nini na vitu kama, lakini wasichukue muda wake mwingi, wasimletee ma stress mengine, matatizo ya huko nje na nini. Mtu yuko na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwacheni amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtembelea, kumjulia hali, hii haiharibu itikafu ya mtu. Ndugu zangu, ibada hii ya itikafu ni ibada muhimu sana, kwa sababu ni ibada ambayo inakutoa katika misukosuko ya dunia na maisha ya dunia, inakuleta kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ibada ambayo inakusanya swala, ibada ambayo inakusanya kusoma Qur'ani, ibada inakusanya kuomba dua, ibada inakusanya kuleta adhkar, ibada inakusanya kuleta tadabbur na kufikiria na kujitathmini maisha yako. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, kama huna udhuru wowote unaokuzuia, hebu fanya itikafu hata siku moja, siku mbili, fanya itikafu, au fanya katika masiku ya witri kama ni 21, 23, 25, 27 na 29 ikiwezekana, au fanya katika usiku ule ambao unadhaniwa kabisa kwamba utakuwa ni usiku wa Lailatul Qadr, nao ni mwezi wa 27 wa Ramadhani. Lakini kila mtu ajitahidi kadri ya uwezo wake aweze kufanya itikafu katika masiku haya matukufu, kwani huenda mwezi huu wa Ramadhani tusiupate tena mimi na wewe, ikawa tuko makaburini. Kwa hiyo tutumie fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.